Na ndugu yangu Muislamu ambaye uliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuidiriki siku takatifu ya leo ya Ijumaa, sawa na tarehe 16 za mwezi wa Muharram mwaka wa 1447 katika kalenda yetu ya Kiislamu, na huku tukitizama kalenda ya Kimasihi ni tarehe 11 Julai 2025. Ndugu zangu, ni pongezi na furaha kuidiriki siku takatifu ya Ijumaa ambayo wengi tunaisahau na tunaghafilika, na huenda usijaliwi kuswali swala ya Ijumaa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutafuta maisha ama kupambana katika kuweza kujihimidi katika mahitaji yako ya hapa na pale. Lakini ndugu yangu, hauna salama katika wale ambao wanaokosa mawasiliano na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna sehemu ambayo iko karibu sana na ya wewe mja wake Allah kuweza kuwasiliana na Allah kama si ndani ya swala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika Suratul Mu'minun, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qad aflaha almu'minun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka muhuri akisema wamefaulu waaminifu. Kwa nini wamefaulu? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao ndani mwa sala yao, ndani ya sala zao wanakuwa na utulivu. Hapo ndipo sehemu kamili kabisa ya wewe kuweza kutupa turufu lako, kutupa shida yako, yale ambayo yanayokabili, kuweza kumlilia na kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuwe na ubize wa namna gani, shida ikukabili, maradhi yote, hakuna sehemu iliyokuwa salama ya wewe kuweza kudondoza shida zako na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ndani ya swala. Wengi tunapokuwa na shida tunamkimbia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunasahau kwamba yule ambaye anayetaka kuzungumza na Allah, man arada an yukallimuhu Allah, yule ambaye anayetaka kuongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala, falyaqra kalamullah, basi asome maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, ukitaka kuzungumza na Allah, ukitaka Allah akuzungumzishe, upate ukubwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kifungue kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, uweze kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala na usikie yapi ambayo anayekuzungumzia Allah miongoni mwa kemkem sifa zake, miongoni mwa habari zake, miongoni mwa ukubwa wake, utaupata ndani ya kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni Qur'ani. Waman arad, na yule ambaye anayetaka an yatakallam ma Allah, na yule ambaye anayetaka azungumze na Allah Subhanahu wa Ta'ala, falyaqbal alayhi sala, basi yushikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya swala, mkabili Allah, muhimidi Allah, mshukue Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiyo anakuwa karibu na wewe. Ndugu zangu Waislamu, tuchukue shida zetu, tuchukue maombi yetu, tuyatie ndani ya swala. Hapo tutakuwa tumefaulu na itakuwa ndiyo njia ya kuweza kutatua shida zetu. Ni ukumbusho wetu kupitia chaneli yetu hii ya Harakati Muslim Burial Service ndani ya jiji letu hili la KZN, KwaZulu Natal, Durban nchini South Africa. Kuwa nasi kila siku ya Ijumaa, nasaha moja, aya moja, hadithi moja. Ni mtumishi wa Mungu Imam Yahya, kuwa naye mara kwa mara. Salamu alaikum.